Sasa mambo, nilikuwa nauliza unaweza nionyesha barabara kwenda Obama?
Ha? Poa poa. Yes. Ha?
Unaweza nionyesha njia ya kwenda Obama?
Yaani wewe huwezi salimia mtu.
Oh, pole. Mambo.
Ha?
Mambo, ni vile tu niko na haraka na nimechelewa.
Poa poa. Oh. Ulikuwa unaenda wapi?
Obama.
Obama Estate.
Nimeambiwa Obama Estate.
Hii place kuna wadosi na kuna maskini wanaishi. As in ni mix match.
I think, but sasa ndo nimeambiwa niulizie tu Obama Estate.
Oh, wewe ni mgeni huku? Umekuja huku lini?
Si ni leo, si ndo maana ndo naulizia njia ama?
Oh, unaenda kuona nani? Obama.
Yawa. Nenda tu kuangalia rafiki yangu hapo.
Ha?
Mungu wangu. Nenda kuangalia beshte yangu.
Oh, unaenda kutembelea best yako? Oh, alikuwa invite ama?
Alini invite. Nauliza tu njia, sitaki story mingi.
Huyo best yako ni single ama ako married?
Kai Jesus. Unaweza nionyesha hiyo njia ya Obama tafadhali?
Si ndio, si nataka nikuambie.
Sasa si uniambie, acha maswali mingi.
So mimi niko na maswali mingi, mimi ni polisi.
Ah, pole basi, nionyeshe hiyo njia basi.
Ulikuwa unaenda wapi?
Obama Estate.
Kwa best yako. Ni mwanaume ama mwanamke?
We. Ni dem, ni boy.
Unasema nini?
We si uniambie tu.
Ni nani, ni dem ama mwanaume?
Ni mwanaume.
Ndio unaenda kuona. Alafu mimi nikupe direction, unaenda kuona mwanaume.
Kai. Kwani kuulizia direction ni mbaya?
Ulikuwa unaenda Obama.
Kai. Nilikuwa naenda Obama Estate.
Mimi najua tu Obama president.
Kai Jesus. Si ungesema tu hujui hiyo njia tafadhali aki.
Ha?
Ui. Kwani unaishi huku kweli?
Hapana.
Ndio maana basi nimekosea.
Sasa bye, tembea na Yesu.
Saa zingine tafuteni vitu za kufanya, mnatuwestia huku time na tuko na haraka mali tunaenda.
Hii ndio job yangu.
Exo, unaweza nisaidia maji?
Ha?
Hapo nyuma, nisaidie maji. Maji ya kunywa.
Utakunywa?
Ah.
Ah. Ah, ndio.
Thank you.
Ah, hata usikae.
Hii kidogo hivi.
Hebu angalia nini? Kama hiyo cabbage imebaki kwa sufuria hapo.
Ha?
Hebu angalia cabbage kama imebaki kwa sufuria uweke hapa kidogo. Ulete.
Kabe.
Ulete. Haraka haraka bana.
Imeisha.
Inaisha aje? Ah.
Exo. Kuna pilipili nilikuwa nataka kutumia kwa hapo juu.
Ha?
Hapo tu pilipili kwa hapo juu ya raka. Wewe tuko hapo.
Bwana sina kula jamani bwana.
Enda ulete vitu natuma.
Sasa unatumwa.
So but why bwana, si nimepika bwana. Sasa mimi tena mnanituma tuma aje bwana.
Sasa ukipika ulinunua nini wewe?
Si uko karibu na jikoni bro.
Enda siwe.
Kuchukua pilipili hivi. Pilipili nachukua hivi.
Si ati hivyo bwana Njiri, si mimi ndo nimepika hapa, nimepika ugali bwana, nimepika.
Amera uko karibu na jikoni na unapenda jikoni.
Pilipili ya kuchukua hivi.
Sasa ukirudisha jikoni
Si ati kwa ubaya bwana, lakini sasa nyinyi pia mnaweza enda kuchukua shwari.
Nichukulie pilipili hapo bwana.
Amera hata mimi nataka hiyo pilipili.
So mimi nitakula saa ngapi?
Tulete
Unaweza
Hata mimi nataka pilipili.
pilipili.
niongezea tu maji?
Ongeza
Chakula
Niongezee tu maji.
maji bwana. Ongeza maji.
ikimbia wewe kwanza.
Si tata inakimbia, si hata mimi nilifanya nikule bwana.
Si uniwekee maji ama unataka ninyongwe nikufe?
Enda uchote maji.
Si uniwekee maji.
Enda uchote maji.
Imagine ningekuwa ushaleta na yote yote napiga piga hapa kelele.
Imagine mtu ana waste to time, siasa mingi.
Kuchukua pilipili moja hapo. Sasa mingi na watu wanakula. Bwana, unajifanya vibaya, you are very selfish.
Ako na siasa, ako very selfish huyu kijana.
Very very selfish. Ana nashindwa na wewe. Who brought you up?
No pilipili sijaona.
Na unaweka kama maji kidogo hivyo kwa nini? Sio maji mingi.
Omera, ni vile umeangalia hiyo kitu haraka haraka bana.
Chakula ikimbii,
Kwa draw.
Sijaona pilipili.
chakula ikimbii ndio iko hapo.
Sijaona pilipili house.
Kwa draw, kwa draw.
Chakula imeenda wapi?
Sijaona pilipili. Si nimekwambia sijaona pilipili.
Si ndio hiyo chakula.
Okay, basi kuna chili sauce.
Bwana mimi siendi bwana.
Chakula ndio hiyo hapa bwana.
Siendi. Siendi bwana, nimewacha hiyo chakula bwana.
Sawa basi enda poa.
Kwani mna
Ai.
Tuweke basi.
naenda.
Umetuachia chakula.
Naenda basi.
Enda nipatie chili sauce.
Leta chili bwana.
Si poa.
Ah.
Mimi nataka ile raw pilipili ile ya green.
Sasa nilikuwa nauliza hii taxi imepakiwa hapa ni yako?
Poa poa. Eti?
Nauliza hii taxi yenye imepakiwa hapa ni yako?
Oh, hiyo ya white. Hiyo ni yangu.
Oh, so nilikuwa nauliza kama unaweza nipelekea kapeti yangu kwa bradhangu hapo Masimba.
Ha?
Nauliza kuna vitu nilikuwa unataka unipelekee, unaweza ni charge how much?
Wapi?
Hapa Masimba.
Oh, Masimba ya Kayole. Ni vitu gani hizo?
Ni carpet tu nataka unipelekee hapo kwa bradhangu.
Ni brother yako anaishi Kayole.
Anaishi hapo Masimba.
Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa Koma.
Oh. So nilikuwa nataka nipeleke kapeti.
Nilikuwa nataka unipelekee. So nilikuwa nataka kujua like unaweza ni charge how much?
Oh, anapelekwa saa hii ama?
Si ni biashara ya sahi.
Oh, Kayole tunaendaga na 3000.
Kayole hapa tu place yenye naweza tembea.
Asi utembee basi.
Na uko na kiburi, hutaki pesa.
Si kiburi. Vile niko na taksi wa hauna.
Kai. Ni sawa, acha nitafute tu mwingine, wako wengi.
Hakuna wengine, ni mimi tu ndio niko hapa leo.
Na sasa basi si unipunguzie price, 3000 ni mingi sana.
Uko na ngapi?
150.
Ha?
150. Si Masimba ni hapa tu.
150. Sasa ndio lete carpet.
Sawa basi.
Ha?
Ha?
Unasema?
Si umeniambia niende nilete carpet? Si umeagree?
Eti?
Kai. Nakwambia umeagree 150, umesema nilete carpet.
Eh. Mimi nimesema ulete carpet.
Si umekubali hiyo 150?
Chukua hiyo 150 ndio ulipe school fees usome, madam.
Kai. Hii kiburi yote umetoa wapi? Hivi ndo unaongeleshanga clients wako?
Hapana. Hii ni dozi yako.
Ayaya. Kaa hapa na hiyo gari yako ya
Bwanako anaendesha bike.
Wewe, funga hiyo mdomo yako, fanya kazi.
Habari yako?
Mzuri sana.
Uko poa?
Yes.
Mko na nini yenye mtu anaweza kula leo?
Ah?
Mko na nini yenye mtu anaweza kula leo?
Kila kitu iko.
Iko?
Yes.
Ah, basi uniletee ugali na nyama.
Ah?
Uniletee ugali na nyama.
Nyama imeisha.
Ugali iko na?
Tuko na matumbo, tuko na omena.
Wachana hiyo. Na chai iko?
Chai iko.
Basi unisaidie chai na chapo.
Chai na chapo ngapi?
Chapo mbili.
Brown ama white?
Mko na brown na white?
Yes.
Unisaidie na white.
White imeisha.
Okay, unisaidie na hiyo brown.
Brown imebaki ni ya mdosi.
Basi unisaidie ugali na matumbo.
Ah?
Basi unisaidie na ugali na matumbo kama iko.
Ugali na matumbo.
Mm.
Sani moja.
Kwani si mimi ni mtu mmoja?
Oh, nilikuwa nauliza tuchemusha ama?
Kwani unataka kuniletea kama iko baridi?
Nauliza tu shuali chama.
Okay, unichemushie matumbo sani moja na ugali.
Unasema ugali na matumbo?
Eh.
Ugali imeisha.
Basi nini iko hapa?
Tuko na maragwe
Maragwe na?
na chapati.
Okay, uniletee. Si ulisema chapati sijui iko. Okay, uniletee hiyo maragwe na hiyo chapati brown basi.
Chapati ngapi?
Si mbili.
Imebaki moja.
Basi mnauza nini hapa?
As in ndo nimerealize food imeisha.
Hakuna chakula yoyote? Na ndio unanisumbua hii yote?
Ni vile nilikuwa na
Si ungeniambia tu food imeisha nijue what next.
I wanted to see your patient.
Kwani unanifanyia interview?
Hapana. Orientation.
Nitaambia bosi yako, nitakureport kwa bosi yako vile una behave kwa hoteli yake. Wewe ni waiter aina gani?
Mi ndio boss.
Wewe ndio bosi wa hapa?
Yes.
Na wewe ndio unauza?
Yeah, I can multitask.
Sasa una manage hiyo hoteli yote peke yako?
Unataka kukula ama unataka kujua mwenye ana manage hoteli?
No wonder hata muendi mahali.
Ah?
No wonder hata muendi mahali.
Hoteli haina mguu. Ama
But I develop.
wewe umedevelop.
Na unapikianga kina nani?
Ma president, matajiri tajiri, si watu kaa wewe.
Hivi kwa hii kibanda?
Yes.
Acha hizo.
Sasa good night.
Oh, usiwahi nijaribu.
Ah, but why?
Na umeingia nyumba yangu hata bila kugonga ya.
Eh? Ah, saa hii lazima si lazima nigonge.
Hata kama uliambiwa feel at home.
Eh? Saa hii niko fiti sana.
Uko aje?
Kwani siku hizi uingiangi online?
Nimekaa sasa unaona niko kwa TV na watch news.
Oh, ndio maana nashindwa. Nilipost vitu pale naona watu wamelike basi hata imefika 50,000 likes, sijaona kama wewe umelike. Unajua juzi nilienda Mexico. Nikapost hadi mapicha online, nikasema all my enemies must lazima waone progress yangu. Na sikuona kama umeona, ndio maana nimekuja nikuonyeshe.
Sasa ni mimi ni enemy.
Ah, sisi ulisema mimi siwezi enda mbali eti mimi sina life. Sasa ndio hii nilikuwa unaona hii nilikuwa airport. Hii ni Fly Emirates 7 Boeing 76.
Mimi sikwangi online, sikwangi online.
Ndio maana nimekuja kukuonyesha nikasema all my enemies must see my progress. Hii sasa niko ndani ya ndege, unaona vile jamaa alifurahi na mimi.
This ni Photoshop.
Ah, ah, hii ni real bro. Usisikie vibaya. Eh?
Unaona, hii ni ndege hii, sasa tuko kwa hewa. Nilikwambia Mungu atanifungulia mlango.
Tunajua hizi vitu watu wanahayanga kupiga
Hata kusikia vibaya ndugu yangu. Ona hii nimepost IG 72,000 likes. Imagine yako ndio iko na niko na watu 72,000 bila wewe.
ukakount hao watu 72,000.
Imagine bila wewe. So unaona maisha bado inaendelea eh?
Ah, ukawa count. Ah, ukawa count. Unajuaje siku like?
Si, ndo acha si ndio hii IG. Ingianga uone progress ya watu sawa sawa.
Ah, okay, ushanionyesha, ushanionyesha.
Sasa mtu wangu, angalianga progress ya watu sawa.
Ushanionyesha.
Unaweza ingia hapo comment pia.
Ni sawa.
Comment, comment, ingia ucomment.
Exo,
Ingia ucomment. Comment kwa picha yangu bwana.
uniguze hivyo ya mwisho, uone singo yako kwa nyumba yako.
Ah!
Hiyo tongue.
Ha?
Sasa uko poa?
Poa poa. Yes.
Unaweza jua penye shule inaitwa Boston High School iko?
Eti?
Boston High School.
Boston.
Eh.
Unaenda Boston?
Eh.
Sahi.
Eh, eh.
So ulikuwa unataka kujua?
Boston High School penye iko. Unaweza nisaidia direction?
Ah, wenye wanavaa uniform ya green na shati ya white.
Eh, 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 eh. Eh, eh.
Na sometimes wa form 1 form 2 wanavaa short.
Eh, short wakiwa form 1 form 2 ya.
Na hawana uwanja kwa shule.
Ya, wanachezanga nje ya.
Na saa zingine wanaomba basi.
Ya, hiyo ya basi sijui vizuri but ya Boston sidhani kama kuna basi.
Oh, as in hii yenye iko na bill, iko na wall, uko na fence ya wall.
Iko na fence ya wall na kuna time yenye wanabanga dabdafari hivi tena weekend.
Dafta weekend.
Eh, check check.
Oh, ulikuwa unasema inaitwa?
Boston High School.
Ah, hiyo yenye nasema iko Turkana.
Ah. Na mbona umeniuliza hizo vitu zote?
Ha? Nilikuwa nafikiria ni hiyo but nime realize yenye nilikuwa nasema iko Turkana.
Surely.
Ulikuwa unaenda wapi?
Si Boston.
Secondary.
Boston Secondary yenye iko Utawala Nairobi.
Mi najua primary.
Okay, hiyo primary iko wapi basi niende hiyo primary juu iko karibu na hiyo basi.
Ha?
Si hiyo primary iko karibu na high school.
Hiyo ilifungwa.
Ilifungwa. Kijana unisaidie. Acha niende.
Ha?
Unisaidie.
Mi si Mungu.
Acha ni.
Sasa nilikuwa nauliza hii taxi imepakiwa hapa ni yako?
Poa poa. Eti? Eh.
Nauliza hii taxi yenye imepakiwa hapa ni yako?
Eh. Oh, hiyo ya white.
Eh.
Eh, hiyo ni yangu.
Oh, so nilikuwa nauliza kama unaweza nipelekea kapeti yangu kwa bradhangu hapo Masimba.
Ha?
Eh. Nauliza kuna vitu nilikuwa unataka unipelekee, unaweza ni charge how much?
Eh. Wapi?
Hapa Masimba.
Oh, Masimba ya Kayole.
Eh.
Ni vitu gani hizo?
Ni carpet tu nataka unipelekee hapo kwa bradhangu.
Ni brother yako anaishi Kayole.
Anaishi hapo Masimba.
Na wewe unaishi wapi?
Mi naishi hapa Koma.
Oh. So nilikuwa nataka nipeleke kapet.
Eh, nilikuwa nataka unipelekee. So nilikuwa nataka kujua like unaweza ni charge how much?
Oh, anapelekwa sahi ama?
Eh, si ni biashara ya sahii?
Oh, Kayole tunaendaga na 3000.
Eh, Kayole hapa tu place yenye naweza tembea.
Si utembee basi.
Eh, na uko na kiburi, hutaki pesa?
Si kiburi. Vile niko na taksi wewe hauna.
Tai. Ai, ni sawa, acha nitafute tu mwingine, wako wengi.
Hakuna wengine, ni mimi tu ndio niko hapa leo.
Na sasa basi si unipunguzie price, 3000 ni mingi sana.
Uko na ngapi?
150.
Ha?
150. Si Masimba ni hapa tu.
150.
Eh.
Sasa ndio lete kapet.
Sawa basi.
Ha?
Ha?
Unasema?
Si umeniambia niende nilete carpet? Si umeagree?
Eti?
Guy. Eh, nakwambia umeagree 150, umesema nilete carpet.
Eh. Mimi nimesema ulete carpet.
Si umekubali hiyo 150?
Chukua hiyo 150 ndio ulipe school fees usome madam.
Kai. Eh, hii kiburi yote umetoa wapi? Hivi ndo unaongeleshanga clients wako?
Hapana.
Eh.
Hii ni dozi yako.
Ayaya. Eh, kaa hapa na hiyo gari yako ya
Bwanako anaendesha bike.
Wewe, funga hiyo mdomo yako, fanya kazi. Bye, bye. Sasa mambo.
Ha? Poa poa.
Ah, wewe ndio waiter hapa?
Ha?
Eh, wewe ndio waiter.
Eh, mimi ndio waiter.
Oh, so nini na nini iko yenye naweza kula?
Unataka kukula?
Eh.
So unatakaje?
Nauliza ni food gani iko?
O chakula.
Eh, kwani umesikia nikisema nini?
Eh, tuko na maragwe, tuko na nyama na ugali.
Aha.
Maragwe, nyama na ugali.
Yes.
Hakuna chapo?
Ah?
Kuna chapo?
White ama brown?
Brown.
Imebaki moja.
Mbaki moja na nini? Naitwa je matumbo?
Hatupikangi hapa.
Hii ni hoteli gani hampikangi matumbo?
5 star.
Basi niekee chapo na maragwe. Maragwe ni ya nazi?
Ah?
Yawa, we. Maragwe ni ya nazi.
Eh.
Okay, sawa. Ni serve basi hiyo chapo moja. Chapo ni how much?
Ni 40 bob.
Inatoshana aje?
Vile inatoshana? Unless nitakuletea upime.
Hebu niletee hiyo, ni serve basi hiyo chapo na hiyo maragwe ya nazi.
Maragwe imeisha.
Si umeniambia maragwe iko?
Nilikuwa nafikiria iko nika realize it imeisha.
Na hata hujaenda kuconfirm, unajua aje imeisha.
Kwani wewe pia unapika hapa?
We, na uko na kiburi. Na kazi yako tu ni kuserve watu.
Si hivyo. Watu kama wewe.
Basi niletee, umesema ugali na nyama?
Nyama.
Sawa, niletee hiyo ugali. Unauzaje?
Ugali pekee hatuuzi.
Mungu wangu jamani.
Tunauza ni combination.
Ya nini na nini hiyo?
Nyama na ugali.
Nyama na ugali ni how much?
250.
250. Okay, sawa, niletee plate moja.
Ugali na nyama.
Si ndio?
Wet fry ama
Hiyo nyama kuna wet fry na kuna gani ingine?
na boilo.
Sitaki boiled. Nataka wet fry na ugali.
Wet fry. Enye iko na nyama.
Mungu wangu. Kwani hiyo masikio yako unakuanga na shida kwa masikio ama?
Unataka kula masikio ama nyama?
Nyama.
So tuendelee na story ya nyama.
Sasa uniletee hiyo basi ugali, hiyo combination ya ugali na nyama.
Nyama imebaki moja.
Mungu wangu, hii ni hoteli gani? Kai.
5 star, 5 star.
5 star na uko na kiburi hapa, hata unaongelesha customers nika utaki.
Bye.
Sasa Exo, mambo?
Ah? Poa poa.
Nikuulize, unaweza jua mwenye alikata kamba yangu huko juu?
Eh. Ah?
Unaweza jua nani alikata kamba yangu huko juu?
Huko rooftop. Place watu wanaanika manguo. Kuna mtu amekata kamba yako.
Kuna mtu amekata kamba yangu na sijui ni nani. Unaweza kuwa unajua?
Hiyo kamba ya red.
Si ndio Exo, kwani hujui kamba yangu ya manguo?
Hiyo yenye ilikuwa hapo katikati ya hapo juu.
Hiyo ya red na hiyo ya orange.
Yenye ilikuwa imefungwa kwa chuma.
Exo jamani, si uniambie nani amekata?
Inakuanga yako.
Si ndio, sina kwanga yangu.
Hiyo yenye ilikatwa, hiyo yenye ilikuwa hapo chini.
Exo nimekuuliza, nimepata kamba yangu imekatwa huko rooftop. Unaweza ona maybe ama unaweza jua mwenye alikata?
Ah?
Jamani. Nauliza, nimeenda huko juu kuanika manguo nikapata kamba yangu imekatwa.
Eh.
Unaweza jua mwenye alikata?
Mwenye alikata hiyo kamba. Hiyo kamba yako.
Si ndio, kwani tunaongelelea nini hapa? Uzi.
Hapana, sijui, sikuona.
Na mbona umeshinda ukiniuliza hapa ni kama unajua mwenye amekata?
Ah?
Exo.
Unasema
Wewe enda uoshe masikio, hata unaniwestia tu time.
kamba imekatwa.
Likulwa. Nonsense.
Si utapike.
Enda huko. Sinitolee hizo macho zako kama gololi. Toka hapa.
Buloli ni wewe.
Exo. Guy, hii ni nyama unapika?
Ha?
Wewe, hii ni nyama unapika?
Hapana. Ni mawe na karanga.
Nini? Exo, sema tu hutaki kunipatia chakula.
Sitaki kukupatia chakula.
Guy, Exo unaninyima food.
Sikuja kunyima, si wewe ndio umesema.
Hey, acha uchoyo. Hiyo chakula yote utapeleka kwa choo.
Kwani wewe huwezi kaa kwa harufu ya nyama inakutoa mpaka kwa nyumba?
Kwani unadhani ni wewe tu peke yako ndo unajua kupika nyama?
Peleka kielele mbali.
Lakini siache niokote kamoja basi.
Mabrogodhogi.
Jana mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Eh.
Unaweza nipeleka Jacaranda?
Ha?
Unaweza nipeleka Jacaranda?
Unaenda Jacaranda?
Eh.
Jacaranda ya wapi?
Ya Kayole.
Unaenda saa ngapi?
Si sahi, kwani kuna vile hii gari yako inabukiwa mtu anakuja anaenda baadaye?
Si uongee polepole, unaenda Jacaranda?
Naenda Jacaranda.
Nimekuletea ngapi hapo?
Nimeletea 110.
Ha?
110.
Oh, uko na discount?
Si discount, that's why imeniletea 110.
Mpaka Jacaranda.
Kijana, unanipeleka Jacaranda ama?
Si ndo nakuuliza Jacaranda ya Kayole ndo unasema.
Si ndio?
Hiyo uwanja kubwa.
Eh.
Watu huchezanga ball.
Eh.
Watu hufundishanga kuendesha gari hapo.
Hata wewe vile nakuona ni kama umejifunza hiyo Jacaranda. Unipeleke Jacaranda bwana.
Huko siendi.
Juu ya?
Ha?
Mbona uendi Jacaranda?
Unaweza ongeza kitu so mbili kwa hiyo 110.
Sasa app ikiniletea 110 na kuongeza sumbili ya hiyo pia inasoma kwa app.
Basi enda hapa ikupeleke.
Okay, yako imesoma ngapi?
Hmm?
Yako imesoma ngapi?
Kwani hujaona hapo kwa simu yako wewe?
Mimi yangu ni 110.
Sasa nimesema ongeze so mbili.
We yako ni ngapi?
Basi enda hapa ikupeleke Jacaranda.
Kwani we una simu na app?
Ha?
Mbona unani overcharge?
Na ku overcharge.
Hey.
Aje?
Unaniitisha Jacaranda 350.
Ah, nimesema 200.
200.
Yes.
Sio 200, si umesema niongeze 200 kwa pesa nimelipa.
Sasa hii inakuja 450.
300.
Ulisomea wapi?
Kijana, utanipeleka Jacaranda ama nini?
Siendi huko sahi.
Kama uende huko mjinga wewe.
Usinitusi wewe.
Hata wewe unasema umejisambua, that's why unaendesha Uber, utaendesha Uber hadi ukufe.
Ni sawa. Kwani wewe utaishi milele?
Sasa hizi nizo gani? Eh? Umetoka wapi saa hizi?
Babe, si nime explain,
Sasa umeexplain nini leo utoki kwa hiyo kona? Lazima uniambie ulikuwa na akina nani.
babe, si nimekuambia, as in, si vile unafikiria.
Tangu hebu nikuulize, Pasaka ilianza lini? Watu wameenda huko kukwama Yesu at least walipwe, alafu tena wewe umekuja hapa na mkono tupu.
As in, tulikuwa tumeenda sherekea ya Pasaka.
Sasa hebu nikuulize, ulienda kusherehekea? Si ndio niliona ukianguka kwa msalaba?
Babe, si vile.
Hapana, mi leo utoki kwa hiyo kona. Mbona unanidanganya?
So mbona unaniweka hapa? Si wacha niingie hata kwa room ni change.
Hakuna, hakuna. Hizo dhambi zote surely. Yesu amekufa hakuna.
Sijafanya dhambi, sikuwa na wanawake iko nje. Tulienda church.
Hapana, ule mwanamke mwenye niliona akikwambia eti pole babe ndio nani?
Alikuwa ananiambia pole because nilianguka na hiyo msalaba.
Oh, yeye ndio Mary, si ndio? Juu ulianguka na hiyo msalaba, nani alikupandisha huko?
Si waliniambia hakukuwa na mtu mjasiri.
After wamemaliza hapo, ule mama mwenye alikuwa akikumassage, huyo mama si ndio tulipatana naye pale nje akaniambia venye mwili yako ni soft. Eh?
Ni vile huyu mama
Tangu lini umeanza kuwa na mwili soft?
aliguzwa na Roho Mtakatifu.
Roho gani? Roho mtaka kitu, si ndio?
Hapana, si mtakatifu, ni mtakatifu.
Ehe. Wewe, shida yako inakuanga gani?
Yes.
Sasa kuanzia leo wewe nimeassume venye ulikufa na hiyo Pasaka ni hivyo. Me, I don't have a husband and I don't want you.
Si eti kwa ubaya babe. As in, you have to understand.
Hakuna.
As in, nilito
Ni understand nini? Ulienda huko nje kuchekesha wamama.
si kuchekesha wa mama.
Angalia, saizi wametengeneza memes na mtu wangu. Hizi ni nini? Ni aibu gani hizi?
As in, I was trying to be a warrior.
Warrior wa nini?
Just to show, no, to show them what God has put in me.
Warrior ama waria? Nini hiyo? Kuwekwa kwa msalaba?
Huh?
Mimi mwenyewe huwezi kufia dhambi zangu, lakini unaenda huko nje kunini kukufia wamama, si ndio?
Si hivyo babe.
Aha.
Ni vile tu I was just trying to showcase my talent.
To do what? Kushowcase your talent. Mbona usi showcase your talent huko? Hata huko ndani bado huwezi showcase your talent. Huko nje na unaenda.
Twende basi tujaribu.
Nini? Tujaribu nini?
Huko ndani.
Hakuna.
I've gingered myself.
Nonge, hakuna.
I'm a warrior.
Hakuna. Heri yangu.
I
Hapana, hiyo ni uongo bwana.
can dive on you like a tiger.
Like ngoa.
Eh.
Ehe, kabisa. Stima ulisema lazima utatumia iishe, si ndio?
Hapana, ni mtoto aliniambia.
Unadu?
Mtoto aliniambia anataka kushake his body.
Oh, mtoto anataka kushika.
Yes. Her body.
Shida yako inakuanga gani wewe? Saa ni saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8.
Yes.
Saa 8 kabisa. Umeoga hata?
Nilikuwa nataka nimshikilie mtoto, alafu mtoto akasema eti ah?
Mtoto amekula? Mtoto amekula?
Nilimpatia chakula akasema eti yeye ameshiba, alafu sasa nikasema mimi
Sasa wewe ndio unakula, si ndio? No wonder huwezi konda. Hmm? Cerelac yote umelamba. Weetabix yote ndio umeshakula.
ni mtoto aliniambia afeel.
Sasa mtoto afeel aje?
Eti apendi chakula hizo light light.
Hmm? Oh, anapenda gani?
Eti sasa amefika wakati ya ugali.
Oh, na mbona hujampikia hiyo ugali kama amefika masaa ya ugali? Hmm?
Nilikuwa nangoja nini?
Ah, authorization hujanipigia.
Authorization from you.
Hizi ni chai moto hii.
Nani walipole chai itakuchoma, ah?
Eh? Saa 8. Saa 8.
Tumekula ugali tukasema niteremshe na chai na cake.
Yeah. Sasa nani anateremsha hii ugali? Ni wewe ama ni mtoto? Chai na keki.
Si hata wanasema nilikunywa chai smoky mkate na nini na pancake.
Breakfast umekula nini? Angalia. Lakini kazi nayo hujui kuenda. Kutafuta kazi nayo hujui. Ideas ndio unajua ku nini.
So alisema place unafanyia kazi ndo unakulia.
Kwa hivyo unafanyia kazi wapi?
As in, sasa mimi ndio
Yaya, wewe ndio yaya. Hmm? Yaya Center, si ndio?
si unitetee wewe. Ha?
Hakutetee nini?
Si unasikia anasema eti unania.
Unajua nini?
Eh?
Unatoka huko. Umesikia?
Hapana.
Hmm?
Hapana, sione vile ananipenda.
Kwa hivyo, sasa kama anakupenda
Ukimtoa hapa hatakula, si utakula. Mwambia mama utakula nikienda.
wewe, amka enda chukua vitu zako, mimi nimechoka na wewe. Juu kila siku nafanya tu shopping hapa na wewe ndio unamaliza. Amka enda.
Ha?
Amka. Ah, nini?
Niende wapi?
Unataka kwenda wapi?
Mimi sina place ya kuenda, mimi ni orphan.
Sasa orphan. Haya basi mi wewe umetoka wapi?
Ah, babe. Ah?
Umetoka?
Silikuwa nimeenda kunini kuotesha mtoto jua.
Kuotesha mtoto jua na mvua inanyesha.
Azi.
Akili yako ni mzuri?
Umesikia kitu imefanyikia Baba Joshua?
Ni nini?
Sinasikia harufu yao imeangukia.
Wewe umeenda kutafuta udaku nje ama ni mtoto ulienda kuotesha jua?
Ha? Nilienda kumwotesha jua ni vitamin D imemtosha.
Angalia mtoto analia. Oh, tangu saa ngapi?
Yes.
Saa hii ni saa ngapi?
Nilienda saa 1, sasa ni saa 9. Tulia baba.
Wewe, shida yako ni gani?
Yes. Si unaona nimevaa kama
Sasa umevaa kama nini? Wewe ulikuwa umeenda wapi na mtoto wangu?
tulikuwa tu, aliniambia eti anataka kupigiwa maraundi.
Ati?
Alikuwa anataka nimwonyeshe
Alikwambia je na hata hizi ongea?
kuna venye tunaongeanga in the spirit. Akani.
Wewe, huku kwangu mimi sioni kama utakaa.
Eh? Babe serious, alikuwa
Hakuna venye utaenda huko nje kupiga na wamama story alafu unanikujia hapa na story za upuzi.
si wa mama ni mtoto.
Ni nini?
Babe.
Angalia mtoto analia hata hajakula. Wewe ulikuwa umeenda kula kwa jirani, si ndio?
Wacha niende. Hatujakula babe, si wote.
Eh?
Hatujakula si wote.
Hamjakula na si ndio hii ndevu yako iko na manini mamchele?
Ilikuwa tu mchele sahani moja.
Sasa mchele sahani moja, angalia mtoto wangu analia njaa. Cerelac yake ni ulishalamba ukamaliza.
I'm sorry babe.
Eh?
Si tumsaidie kwanza.
Tumsaidie nini?
Analia.
Saizi ndio umejua analia, lakini ulikuwa nje tangu asubuhi hata hajakula kitu yoyote.
Pole. Pole baba.
Umepika nini? Wewe.
Pole baba.
Hebu pita huko ndani enda utengeneze kitu mtu anakula, harakisha.
Sawa babe. Babe.
Nini?
Sasa nilikuwa nataka niongee na wewe kidogo.
Poa. Kusema nini?
Ha?
Kusema nini?
As in, kuna venye nilikuwa nataka, I need your help.
Ongea haraka.
As in, kuna plan nyingine tulikuwa nayo.
Plan ya nini?
Eh?
Haukosangi plans.
As in, sasa hivi vile unaona
Plan ya kulipa nyumba pekee ndio unanga, lakini hizo zingine nazo unakuanga na plans. Plans za responsibility hakuna.
nilisema if I stand in the shoulder for those who have seen far, I can see far.
Oh. Kwa hivyo sasa unajaribu kumaanisha ume stand on my shoulder.
As my hero.
Unataka aje?
So nilikuwa nasema nilikuwa na I need like 600,000.
Ya nini?
Yeah?
600,000 ya nini? Hiyo si ni pesa hata wewe mwenyewe nikikupatia utachizi.
Hapana baby, kuna msanii nataka kumanage.
Kwa hivyo sasa siku hizi kumanage msanii unataka pesa.
It needs finance babe, trust me.
Aje? How?
As in I have to package the artist very well, so I need cash. Yes, so nilikuwa nasema kama unaweza ni support because si Biblia inasema woman must support his man's dream. So ndo maana naomba hiyo 600,000.
Oh, okay. Kwa hivyo sasa mimi ndio ni finance hiyo nini yako. Enda nipatie huyo msanii mimi mwenyewe ndammanage, umesikia?
Ha?
Nipatie jina huyo msanii mimi mwenyewe ndio nitammanage, hakuna pesa nakupatia.
Anaitwa Brayo.
Ehe, nipatie tu huyo msanii. Mlete, I'll manage him.
Haizi kuja hapa zi.
Ni connect naye.
Aziz,
Ah, ni connect naye.
babe wewe ni msanii.
No, ni connect naye, I'll manage him. Umesikia?
Sianze na mimi basi.
Nini? Nimekumanage hizo miaka zote, saizi nimechoka. Nipatie Brayo.
Umenimanage kama husband.
Nipatie Brayo.
Babe Brayo naye hapana.
Hakuna, nipe Brayo.
Brayo is a no go zone.
Huyo nogozoni ndio saizi nadai.
Acha tu na hiyo story basi.
Nipe namba yake.
Sitaki hiyo
Otherwise utafute mahali utaishi.
Babe, nilikuwa joke, haikuwa serious. Haikuwa serious, sikuwa nataka pesa.
Nipatie namba huyo Brayo leo. Nipe namba ya Brayo ama uende.
Heri tu niende.
Haya, we enda.
Ha?
Amka uende.
07.
Ehe.
Wacha tu niende.
Kabisa. Kabisa.
Ah. Babe,
Unafanyia nini mtoto?
si nilikuwa namlisha.
Sasa unamlisha wewe ndio sasa umekuwa mtoto, si ndio?
Hapana babe.
Ah, wewe ndio unakula.
Hapana, si lazima ni test kwanza.
No. Hapana. Hebu nikuulize, na hii chai si ni moto?
Ha?
Hii chai si ni moto?
Aliniambia yeye hapendangi vitu baridi.
Ah, mtoto siku hizi anaongea. Chakula ni wewe ndio unakula kwa hii nyumba. Hizi tangu lini mtoto anaanza kula sukari mingi hivi?
Ni vile aliniambia, vile aliamka asubuhi.
Tangu amke asubuhi saizi ndio unamlisha.
Aliamka kama Mluya.
Weetabix yake umekula umemaliza, Cerelac umelamba yote.
Hapana, si unajua mtoto ako na damu ya Kiluya.
Damu ya Kiluya. Huyu mtoto anakaa Mluya. Eh? Ako na damu ya Kiluya, si ndio?
Tukae polepole ya tuko Supreme Court na mama.
Oh. Mrs. Fanuel Orona.
Yes.
Mambo.
I'm fine.
You are back here.
Yes.
Uh-huh.
I want to sell to you this alcohol.
Ah, nani tena ameamua kukupeleka kwa shetani?
You know, the Bible says that you should sell to people.
Ah, so wewe leo unauza pombe.
Yes. Yes.
Na nini ingine? Nyama?
No.
Eh, nani alikufungulia biashara?
It's my wife.
Ah. Oh.
Saleta Tieno.
Ah.
Yes.
So that is the name of your darling wife.
Yes.
Ah.
It's the one who opened this business for me.
Ah, capital ilikuwa ya pesa ngapi?
Yes.
Capital ya biashara ilikuwa ya pesa ngapi?
This business.
Mm.
It's only 1,000.
Ah, pombe ni pesa ngapi?
Yes. Huh?
Hiyo pombe ni pesa ngapi?
This one.
Eh.
700.
Ah.
Yes.
So hii pesa yako nakuwekea kwa namba gani? I want to give you 1000.
Yes.
So where can I send the money to?
To that number of Saleta Tieno.
So who is Salet Atieno?
It's my wife.
Oh, your dear wife.
Yes. Yes, my dear wife.
Ah, okay. Namba ni ngapi?
Ni 07 07 07 07 07.
Ehe, ehe, ehe. Ah. Ehe.
Yes.
Okay. Do you have a phone?
My Yes, I had a phone.
Mm-hmm.
I'm the one who buy the phone, but I gave it to my wife.
Okay. Okay.
Yes.
Ah, you love that wife so much.
Yes, you know, even in the Bible, it says that we should love your neighbor.
Mm-hmm. Mm. So you love your neighbor or you love your wife?
I love my wife.
Okay.
Yes.
Ah, sawa sawa. Uko sure utapata pesa?
Yes, atanipatia.
Ah, okay.
Yes.
Tomorrow you will confirm for me. Okay.
Okay, thank you so much. God bless you.
Okay.
You are going far.
Okay. Amen.
Far is coming for you.